Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue fursa kuongea kwenye kipindi hiki kwa dharura, maana hichi si kipindi bali ni dharura imetokea. Huku katika mtandao kuna mtu amejitambulisha kwamba ananifahamu mimi, kwamba yeye anasema kwamba niko pamoja naye mimi, kwamba nafanya naye kazi mimi. Mimi sina mwanafunzi kwanza huko, na huyo mtu simfahamu, na namkana mbele yenu simfahamu, asije akakusanya pesa zenu mkasema kwamba yuko pamoja na mwalimu. Hapana, mimi simjui. Mimi wa Kenya nawapenda sana, kwa sababu nilikuja Kenya, mlinipokea vizuri sana Kenya. Mlinipa chakula nikakula, mlinipa maji nikanywa, nikakunywa. Naongea kama wenyewe kule ninavyoongea, umeona? Mlinipa chakula nikakula, mlinipa maji nikakunywa, mlinipa nyumba nikalala vizuri, nikaamka vizuri, sikupata matatizo. Nilikuwa nacheka na nyinyi vizuri, naongea na nyinyi vizuri. Nilipenda Wakenya mlivyonikarimu, Wakenya mlivyonikaribisha. Sasa huyu mtu anasema kwamba yeye ananifahamu mimi. Mimi niseme kwamba huyo mtu simfahamu, simjui, simjui. Na kama nikiwa sasa ninahitaji kuwa na mtu mwanafunzi, basi nitamtangaza mimi mwenyewe, nitamtangaza mimi mwenyewe. Tena nitakuja kwa video, nitasema kwamba huyu ndio mwanafunzi wangu, lakini huyo kwa sasa simfahamu, simjui. Asije akachukua pesa zenu akala, mkasema kwamba niko shirika naye au niko pamoja naye. Mimi siko pamoja naye, kwa sababu maswali mmeuliza kwenye comment mlikuja mkauliza, na mimi ndio kawa nawajulisha. Simtambui huyo, simjui mimi, simjui huyo. Asija kaomola pesa zenu mkasema mimi mwalimu, mwalimu haumetupa mtu mwalimu, tumchangie sisi pesa hivi na hivi, mwisho siku chamana hakuna. Mimi simjui huyo. Kwa hiyo tuko fursa hii kuambieni simjui. Wakenya nawapenda sana. Simfahamu huyo mtu wala hayuko shirika na mimi. Sawa eh? Yangu ni hayo tu, kweni makini na watu wa sampuli hizo. Wakenya nawapenda sana, niseme tuko pamoja. Niwatakie dua njema. Kenya amani idumu, Tanzania amani idumu. Sawa, sisi ni ndugu, sisi ni majirani,